Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza ukarabati, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure. Hakikisha umepata vifaa vyote vinavyohitajika kama vile screwdriver na multimeter. Anza kwa kuangalia ikiwa Dyson 01 ina umeme. Chomeka katika soketi tofauti ili kuhakikisha kuwa tatizo sio kwenye chanzo cha umeme. Ikiwa bado haifanyi kazi, angalia kebo ya umeme kwa kuangalia kama kuna uharibifu wowote. Hatua ya pili, fungua kifuniko cha Dyson 01 kwa kutumia screwdriver. Hakikisha umeondoa screws zote kwa uangalifu. Baada ya kufungua kifuniko, angalia sehemu za ndani kama vile motor na swichi. Mara nyingi, swichi inaweza kuwa na tatizo. Tumia multimeter kupima swichi ili kuona kama inafanya kazi. Ikiwa ni kasoro, itabidi uibadilishe. Hatua ya tatu, angalia motor. Hakikisha hakuna vikwazo katika motor. Ikiwa motor inaonekana kuwa na vumbi au uchafu, safisha kwa kutumia brashi ya laini. Ikiwa motor haifanyi kazi, unaweza kuhitaji kuibadilisha. Tafuta sehemu hizo kwenye maduka ya vifaa vya umeme au mtandaoni. Hatua ya nne, angalia mfumo wa umeme. Hakikisha kwamba hakuna nyaya zilizokatika au kuungana vibaya. Ikiwa unahitaji kubadilisha nyaya, hakikisha unatumia nyaya zinazofaa kwa ajili ya Dyson 01. Hatua ya tano, baada ya kukamilisha ukarabati, fungua kifuniko na uweke screws zote mahali pake. Chomeka Dyson 01 kwenye umeme na ujaribu kuwasha. Ikiwa inawaka, umekamilisha ukarabati kwa mafanikio. Ikiwa tatizo bado lipo, inaweza kuwa vyema kuwasiliana na huduma za kitaalamu. Huduma ya kuchukua nyumbani inapatikana kwa urahisi katika maeneo mengi, na bei ya ukarabati inaweza kutofautiana kulingana na tatizo lililopo. Kumbuka, ni muhimu kumaliza ukarabati wa vifaa vyako ili kuendelea kutumia huduma bora. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.